Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Twasonga mbele na dodoso. Dodoso iliyomalizika tuliashiria Abubakar Siddiq vipi kasilimu na juhudi gani kazifanya punde tu baada ya kusilimu. Tulizungumza kwamba moja ya mambo aliyoyafanya ni kuwakomboa watumwa, na pesa zake zote alizitumia kwa kuwakomboa watumwa. Kila alivyofanya zazidi, kila alivyofanya zazidi. Yeye binafsi yake alikuwa anakosa zatokea wapi? Leo tunazungumzia da'wa yake, juhudi za kimaksudi alizozifanya ili Uislamu uenee. Ikiwa sio kuenea na watu wakaingia, basi habari zienee za Uislamu na chuki zipate kufa, chuki zisite. Maana kasumba tumeshaashiria kwamba kasumba zilikuwa ni nyingi zama hizo. Kasumba zapigwa na wale watu waliokuwa na maslahi kwa zama hizo. Vivyo hivyo mpaka leo kasumba zipo. Sasa Abubakar akaamua naye aitangaze dini. Aliposoma hali ya utangazaji wa dini kwamba yeyote anayekwenda kumsikiliza Muhammad atengwa na kupata kipigo ndani ya jamii, akaunda mbinu mpya. Akaona awalenge tu wale ambao ni watoto wa watukufu wa Makka, ili wakibahatika kuingia kwenye dini hii hakuna yeyote atakayewaadhibu. Na kama hawakuingia katika dini hii, wao wanaweza wakawa ni sababu ya walioingia katika dini kupata salama. Maana watakuwa waelewa fika kwamba hawa watu wanyanyaswa na kuonewa, wamezuliwa hizi habari, lakini habari za dini yao tunazijua. Akaamua kumfata jamaa mmoja, kwa kipindi hicho alikuwa ni jamaa, ingawa leo ni swahaba, akiitwa Saad bin Abi Waqqas. Akamfuata Saad bin Abi Waqqas, akamweleza habari za dini iliyokuja kuwakomboa wanyonge, akamweleza habari za dini iliyokuja kuwatetea wanawake, akamweleza habari za dini iliyokuja kumfanya mtumwa alingane na yule aliyekuwa huru. Saad bin Abi Waqqas akawa msikiliza. Kumbe yeye Abubakari alivyokuja kaja kwa wakati ambao ni munasaba. Kwa nini wakati ni munasaba? Saad bin Abi Waqqas usiku huo alikuwa kaota. Kwenye kuota kwake ameota Yupo baharini azama, hajui alifika baharini vipi. Kwa hiyo kwenye papatu papatu anataka kujiokoa na kuzama, alishika jani, jani laenda naye, ashika gogo lampeleka. Ghafla akauona mwezi usingizini, na mwezi wakati auona yeye bado yupo baharini papatu papatu, akashtuka akaupata mwezi mchanga ule kwenye ncha ya mwezi mchanga, akashika. Alivyoshika akajipapatua, akajipapatua, akakomboka, akapanda uliko mwezi, akakuta juu ya mwezi kuna watu kadhaa. Watu wenyewe walikuwa ni watatu. Akamkuta yupo Abubakar Siddiq, akamkuta Ali ibn Abi Talib, akamkuta Zaid bin Haritha. Na yeye alivyopanda kwenye mwezi akawa ni mtu wa nne. Wakati analinganiwa masuala ya dini, tahamaki ndoto zile za usiku akazikumbuka. Alivyokumbuka hizo ndoto tu, akamuuliza Abubakar Siddiq, habari hizi mimi nimezisikia sikia, lakini sina uhakika na zilivyo. Hivi wewe unavyonifuata, kuna baadhi ya wengine kabla yangu? Abubakar Siddiq akawa muwazi, akamweleza kwa kweli, wewe ni mtu wa kwanza mimi kuamua kumfuata, ila tu mimi nimefuatwa wakati wengine wametangulia, wameshafuatwa zamani. Akamuuliza nani? Akasema mimi kwanza nilifuatwa na Muhammad mwenyewe. Wakati nimeingia nimekubali fikra hii, nikagundua kwamba Ali bin Abi Talib naye tayari. Akakumbuka ndoto. Halafu akaongeza na Zaidi pia, akakumbuka, akasema na mimi kabisa naingia kabisa. Akaona ni fursa haiombi aiachie. Hakutosheka. Abubakar Siddiq alifanya fikra ya watu wengi. Alimfuata Uthman bin Affan. Uthman bin Affan ni katika watukufu wa Makka ambao walikuwa na noti zama hizo. Hapakuwa na triliania au milionia au bilionia kuliko nani? Uthman ibn Affan. Alivyomfuata Uthman bin Affan, trilioni zake zilizokuweko bengini akaanza kuzitumia kwa ajili ya dini. Kidogo kidogo trilioni hizo zaanza kupungua. Kila zinavyopungua, ghafla nakuta amepata na mapato mengine. Mpaka leo twaongea hapa, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa pili 2022, leo Uthman bin Affan pesa zake bado zipo benki. Ukiingia katika benki za Uarabuni utakuta account imeitwa Uthman bin Affan. Trilioni alizozitengeneza bado leo hii zinaendelea kukua. Na madam karne na karne zimepita, sasa hivi tuna karne zaidi ya 17 tokea tukio hilo kufanyika, kizazi cha Uthman bin Affan kimepotea, lakini anayo account ndani ya benki za Uarabuni. Kipi kinachofanyika kupitia account hiyo? Haina warithi. Trilioni Tengeneza Uthman bin Affan, na akatumia trilioni kwa ajili ya kuendeleza Uislamu mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala akazidisha trilioni, kila anavyotoa trilioni inaongezeka, kama alivyoahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, la yanqsu malun min as-sadaqa, ni kauli ya Mtume, mali yoyote haipungue kwa sadaka. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika kitabu chake, amesema la in shakartum la azidannakum, lau mkiwa wenye kushukuru bila shaka nitakuzidishieni zaidi ya kile nilichokupatieni. Uthman bin Affan hakuona shukrani iwe ni kwa kauli tu, aliona shukrani hii iende kimatendo. Kivipi? Pesa alizoziingiza lazima tu zikahudumie Uislamu. Leo tumeashiria juhudi alizozifanya Abubakar Siddiq na kwenda kuwalingania watu. Kuna mtu mwingine aitwa Amru bin Abasata. Huyu jamaa alikuwa sio wa hapo Makka, alikuwa ni jamaa atoka mbali sana Madina kuja kufanya biashara hapo. Abubakar Siddiq akaanza kumlingania, kumjuza habari za dini mpya iliyokuwepo. Huyu Amru akamuomba Abubakar, naomba nikakutane na huyu aliyekuja na hizi habari. Abubakar akamwelekeza, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, utakutana naye. Akamkuta Mtume aongea na watu. Bahati yale yale aliyokuwa akiambiwa na Abubakar Siddiq ni yale yale aliyokuta Mtume aongea na watu. Akakaa msikiliza kwa makini, akamuuliza, man ma'aka fi dinika, hivi wewe habari zako hizi kina nani wapo nyuma yako, au ndio upo peke yako? Mtume akamjibu akamweleza, hurun wa abdun, watu walio na mimi ni wale ambao walikuwa wanamiliki wakiwa wao ni watu huru. Wapo pia walionifata ambao ni mamlukiwa, waliokuwa wamemilikiwa. Alivyosikia hivyo kwamba hurun wa abdun, waliokuwa huru na wale ambao waliowahi kuwa watumwa wamekaa kitu kimoja, akaondoka akarudi kwa Abubakar, akaenda akasilimu na akaaga, akarudi kwao Madina. Wakati ni mapema bado, chini ya miaka 5 dini hii kuenea, tayari huyu amesilimu akiwa si mtu wa Makka, akarudi kwao Madina. Tutaomba kusita hapa, maana tunaingia katika dakika 15 na darasa zetu ni dodoso. Hapa twadodosa tu. Lengo letu katika kudodosa huku twazikata kata chuki ambazo zatengenezwa kwa kasumba, twakatakata ujinga unaofanywa na Waislamu mpaka dini ikawa haieleweki na wale waliokuwa sio Waislamu. Na baada ya kulifanya hilo, hatuna jengine Yatabaki ni maamuzi yako, ima kusuka au kunyoa. Na ukitaka kujizuia utajizuia tu, ila tunaamini katika kujizuia kwako, popote utaposikia kasumba dhidi ya Uislamu, mwenyewe utasema hapana, hizi habari ni za uongo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ewe Mola wetu twakutaka radhi na utukufu wote utakasike wewe Mola wetu. Nashhadu an la ilaha ila anta, twashuhudia hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wanatubu ilaika, na kwako Mola wetu tunarudi kwa kutaka msamaha. Fasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.